Nashukuru kwa sababu ya wageni na wenyeji pamoja na yule mtazamaji anatutazama pale nyumbani, pale kwa YouTube, pale kwa TV yako. Hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai na ni mimi wako Reverend Jacob kutoka Jesus Winner Ministry Nkubu. Huenda unauliza Nkubu iko wapi? Nkubu iko Meru County, tumepakana na kiwanja ya Shaban Grounds na upande mwingine GK Dispensary, na mkabala wetu kuna Pamoja College. Na hapa ndipo tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano kwa siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Andamana nasi mpaka pale mwisho na Mungu atakubariki, na ninaamini hiki kipindi kikifika mwisho utakuwa umepokea miujiza. Sema amen.
Bwana wa majeshi leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, Baba. Bwana, Bwana, uinuliwe. Oh, Bwana wa majeshi leo uinuliwe, Bwana wa mabwana uinuliwe, Baba. Bwana, Bwana, uinuliwe. Oh, tunashusha chini nguvu zote za uganga. Bwana wa mabwana leo uinuliwe,
Sasa twende.
Cheza, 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 cheza. Moyo wangu sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Oh. Imba, imba kwa shangwe kubwa, anaweza. Moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya, haleluya. Imba, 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 imba kwa shangwe kubwa, anaweza. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, imba, anaweza. Moyo wangu tena, moyo wangu, sifu Bwana siku zote. Haleluya, haleluya. Imba, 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 shangwe kubwa, anaweza. Haya, cheza, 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 cheza. Yeah. Cheza na Yesu, kila mtu, moyo wangu sifu Bwana. Yeah. Cheza, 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 cheza. Moyo wangu unapua Mungu sifa. Moyo wangu unapea Mungu sifa siku zote nikishangilia.
Wase, wase, wase.
Cheza, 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 cheza. Hakuna Mungu kama Yesu, tunamchezea. Mioyo yetu inampea sifa. Akiwa kitini cha enzi, mapepo zinaanguka, kuanguka, kuanguka, kuanguka. Cheza. Ndio, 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 ndio. Angusha mashetani chini, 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 chini. Ruka, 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 ruka. Twende juu, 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 juu. Kila mtu juu, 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 juu. Ndio, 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 ndio. Inaitwa muziki wa Yesu. Wako wapi wale wenye nguvu? Tumurukie Yesu, maana anahitaji sifa. Cheza, cheza, cheza. Cheza, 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 cheza. Cheza chini, cheza chini, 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 chini. Teremuka, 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 teremuka kwa Yesu. Teremuka, teremuka, teremuka pate sifa, teremuka pate sifa, teremuka pate sifa, teremuka, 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 teremuka. Twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, twende juu, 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 cheza. Vigelegele kwa Yesu. Cheza, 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 cheza. Daze, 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 daze.
Danse.
Ndio, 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 ndio. Anapokea sifa Yesu.
Hapo, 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 hapo.
Anaitwa Yesu. Anaitwa Yesu mwenye kuchukua hizi sifa na mapepo nao wakianguka chini.
Chini sasa.
Cheza, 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 cheza.
Wewe bana regea twende.
Hiyo sifa na utukufu zimrudie Yesu peke yake.
Wandosi, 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 wandosi. Weka shangwe na vigelegele.
Ndio, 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 ndio.
Chu, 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 chu. Yekainagera Ngai wakwa. We.
Ruka juu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu, twende. Juu, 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 juu. Kila mmoja ruka juu. Juu, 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 juu. Ikelekele. Ikelekele. Tunawarushia moto. Fire! Tunawarushia moto. Fire! Chukua moto. Ah! Ye moto moto. Fire! Moto moto. Moto. Juu, juu, juu. Toa kitambaa, rusha juu, rusha juu. Rusha juu. Rusha juu. Rusha juu. Rusha juu. Juu, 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 juu. Aya. Sasa, toa style mpya, toa style mpya, style mpya, style mpya, style mpya. Na kama huna kopa kwa jirani. Kama huna yako unaweza ukakopa kwa neighbor. Woo! Ay, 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 ay. Twende. Kopa, kopa, kopa kwa neighbor. Ah! Eh, twende. Kama una yako, kopa kwa neighbor. Kopa, kopa kwa neighbor, kopa kwa neighbor. Oh, Jehovah. Twende chini. Chini. Shuka chini. Shuka chini. Ah! Juu, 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 juu. Weka shangwe na vigelegele. Haya, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ah, sijakuona, sijakuona. Sashu, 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 sashu. Wa. Mahali pamoja tu. Tulia mahali pamoja. Yekata na bana e papa. Zonga ya kabana e papa. Ashiria. Yekata na bana yoyo. Yekata na bana yo. Yawetu mama. Yawetu mama. Yawetu mama.
Jirani yako, patia yeye baraka. Barikiwa, barikiwa, oh, barikiwa na gari lako, visa yako, na pesa zako, kibali chako, haki yako, mavazi yako, na shamba lako, na nyumba yako, na watoto wako, mahali yako, upendeleo. Barikiwa, barikiwa, barikiwa. Bariki mtazamaji sasa. Bariki yule mtazamaji, bariki yule mtazamaji. Barikiwa, sema barikiwa. Watazamaji wetu kule YouTube, watazamaji wetu Bishop Mwai, Apostle Kiambo, Reverend Rafael, Mama Agnes, barikiwa. Waimbaji wote taifa la Kenya, barikiwa, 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 barikiwa. Yeye utendie tendie ule mwakani. Yeye utendie toraga Ngai Baba. Yeye utendie tendie mwakani. Yeye utendie toraga mwakani. Yeye utendie toraga mwakani. Yeye utendie inaga mwakani. Yeye utendie toraga power. Yeye utendie inaga mwakani. Yeye utendie tendie Baba witu. Yeye utendie tendie mwakani. Yeye utendie toraga Yesu wakwa. Weka mikono juu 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 juu. Mimina roho wako kwa watu wako. Mimina, mimina roho wako tutumike. Tukuomba Baba, tunakuomba, mimina roho. Baba, tunakuomba, mimina roho. Mimina, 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 Roho Mtakatifu. Tunainua mikono yetu mbele zako, mimina roho. Baba, tunakuomba leo, mimina roho. Ay, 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 ay. Ndio, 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 ndio. Ndio Baba yangu naweza. Mimina roho wako na umimina nguvu zako. Kuna watu wameteseka sana, wamehangaishwa na maisha. Kulia na kushoto ni vita Baba, chini na juu ni mateso na aibu, lakini Jehova ukamimina roho wako leo, maisha inaweza ikabadilika. Jehova shakarararara roko shokoboye lekotori mekaribae yamashandararabo roko shotoboze emeshekerinae yamakanda ya babo rokoze kaya baba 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 baba. Msalaba wa Yesu, msalaba uliokoa dhambi. Yo, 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 yo. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi yangu. Haleluya.
Shukuru Mwenyezi Mungu. Baba, asante, asante, asante.
Asante kwa amani, asante kwa afya Yesu, asante kwa uhai Bwana. Pokea sifa siku ya leo. Unastahili Yesu, unastahili Mungu wote. Yesu, Yesu, Yesu.
Dunia
Aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani Edeni.
Dunia
Aliumba Adamu na Hawa, akawaweka shambani Edeni.
Mamlaka tele
Aliwapa Adamu na Hawa kutawala vyote shambani Edeni.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea huko shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea huko shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Kwa imani hapa
Walidanganyika
wakala tunda
walilokatazwa,
Ukawalani
akawaambia mtaishi kwa shida tena mtakufa.
Kwa imani hapa
Walidanganyika Adamu na Hawa wakala tunda walilokatazwa,
Ukawalani
akawaambia mtaishi kwa shida tena mtakufa.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea huko shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea huko shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Huruma za Mungu
Na upendo wake kweli ni wa ajabu kwetu wanadamu.
Mtuma Yesu
Mwana wa pekee aje atukomboe toka mautini.
Huruma za Mungu
Na upendo wake kweli ni wa ajabu kwetu wanadamu.
Mtuma Yesu
Mwana wa pekee aje atuokoe toka mautini.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Kisha shetani
Kwa mfano wa nyoka jamani, kawatokea humo shambani Edeni,
kawadanganya
kila matunda ya mti wa kati, hakika mtajua mema na mabaya.
Mwanzo wa dunia
Mungu aliumba Adamu na Hawa,
Mungu aliwapa Adamu na Hawa kutawala vyote shambani Edeni. Uso wa dunia Mungu aliumba Adamu na Hawa akawaweka shambani Edeni. Furaha tele Mungu aliwapa Adamu na Hawa kutawala vyote shambani Edeni. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jamani kawatokea humo shambani Edeni, kawadanganya kila matunda ya mti wa kazi, hakika mtachukua mema na mabaya. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jamani kawatokea humo shambani Edeni, kawadanganya kila matunda ya mti wa kazi, hakika mtachukua mema na mabaya. Kisha shetani kwa mfano wa nyoka jamani kawatokea humo shambani Edeni, kawadanganya kila matunda ya mti wa kazi, hakika mtachukua mema na mabaya.
Soki tokoringana ya soro, haleluya.
Tokomona kemona Yawe.
Soki tokoringana ya soro, haleluya.
Tokomona kemona Yawe.
Kembo kembo.
Kembo. Kembo. Tokomona kemona Yawe.
Kembo kembo.
Kembo. Kembo.
Tokomona kemona Yawe. Kembo kembo.
Kembo.
Ya wale wasikilizaji na watazamaji kule nyumbani na wale wako kazini, shughulini, wengine safarini, mnaofuatilia kipindi hiki cha Neno Lililo Hai, nawakaribisha kwa jina la Yesu. Tuandamane mpaka mwisho, na najua Mungu wa uzima atakutenda mema. Sema amen. Basi bila kupoteza muda, nataka tuingie kwenye neno la Mungu Jumapili ya leo. Neno letu latoka kwenye kitabu cha Sekaria 12. Nitaanza pale mstari wake ni ule wa 7. Sekaria 12 mstari wake ni ule wa 7. Geukia jirani yako uangalie uone kama ako na Biblia. Ukiona hana, mwambie usisoee kuacha Biblia. Mwambie Biblia. Mwambie Bible. Haya, hebu kila mmoja inua Biblia yako juu na usiinue simu. Kwanza hatusomangi simu, weka simu kwa mfuko. Weka simu kwa mfuko, usisome simu kwa kanisa. Weka simu kwa mfuko. Hiyo weka kwa mfuko kabisa. Unajua tutajua wakati unasoma Bible na wakati umeenda kuchati. Haya, weka Bible yako juu, hebu tuone Biblia, tuone Bible, tuone Bible. Kama uko nayo inua juu vizuri please. Juu juu ya kichwa chako. Sasa hiyo ndio juu. Hiyo ndio juu. Juu ya kichwa yako. Yeah, thank you, thank you. Asante. Hebu inua vizuri. Na hao wengine Bible ziko wapi? Please, hebu weka chini. Wale hawana Biblia chini. Sitaki kuambia muinue mikono. Lakini hii wiki ule muujiza unakutana nao wa kwanza, nunua Biblia Sunday ukuwa unashuhudia hapo ukisema nilibarikiwa nikanunua Biblia na ndio hii. Wangapi watafanya hivyo? Asante. Mungu awabariki. Na wengine mko na Bible ni kuacha mumeacha. Sasa usiachage, bebanga Biblia yako na Mungu atakubariki. Basi nataka tuingie moja kwa moja kwa neno la Mungu, na najua Mungu wetu anaenda kutubariki na anaenda kututenda mambo mema kwa ajili ya utukufu wa jina lake Yesu. Leo ninataka niongee habari ya kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Sema big amen. Mungu anapokusaidia maisha yako iwezi ikabakia kuwa ya kawaida tena. Mungu anapokusaidia yeye ni zaidi ya mwanadamu. Sema amen. Ninahitaji na ninatafuta mtu ambaye anahitaji kusaidiwa na Jehova. Jumapili ya leo ujumbe wangu, andika kusaidiwa na Mwenyezi Mungu. Sema nitasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nataka tuongee. Sema nyuma yangu, sema nitasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Rudia mara ya pili, sema mimi nitasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Ni kwa nini ninasema kusaidiwa na Mwenyezi Mungu? Jambo la kwanza, watu wanaweza taka na wanaweza penda sana kukusaidia, lakini msaada wa mwanadamu kuna mahali inafikanga mwanadamu anachoka. Kuna mahali inafikanga hata yule anakusaidianga anasikia hana msaada tena.
Yes.
Lakini Jehova anapokusaidia, yeye ni muumba wako, sisi ni watoto wake, anaelewa tunachohitaji ni nini na anajua kitatutosha katika maisha yetu au hakitatutosha.
Yes. Ndio. Ndio.
Maana mwanadamu anaweza akakusaidia na ikafika mahali msaada wake ukaisha, na atamani kukusaidia tena na asiweze.
Yes. Ndio.
Lakini Jehova anapokusaidia, msaada wake ni wa leo na kesho, kesho kutwa, wiki mzima, anakusaidia mwezi na mwaka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Alikusaidia tangia kuzaliwa, hata leo ni yeye anakusaidia, hata kesho ni yeye atakusaidia.
Yes.
Nipate mtu aweke mkono juu na aseme Jehova nisaidie, na arudie tena, sema Jehova nisaidie.
Nisaidie.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa unatamani kuinuka na unaangalia fulani, unaona ule anaweza kuniinua. Unaweza ukawa unatamani kuendelea na unaangalia watu fulani, unaona wale wanatosha kunishika mkono niendelee. Lakini nimekuja nikuambie, hao wote ni wanadamu. Msaada wa kweli unatoka kwa Jehova. Kuna Jehova akikusaidia yeye achoke, yeye akikuinua utabakia juu, yeye akikunyanyua unanyanyuka unaenda juu. Hivyo ninaongea Sunday ya leo, Sunday ya mwisho wa mwezi wa 10. Ninatangaza Jehova atakusaidia. Kuna Jehova atakusaidia. Ndio hauna sura, ndio hauna pesa, ndio hauna masomo, watu wenu wamekukataa, biashara imekukataa, maisha imekukataa, lakini Jehova atakusaidia. Nasema Jehova atakusaidia. Mambo pande zote imeshika moto. Oh, uko karibu kuchotwa, umekopa hapa na pale, watu wakikuona wanafunga milango, wanasema ndio huyo sumbua, fungeni milango. Lakini leo nimekuletea habari njema. Kuna mwingine anaitwa Jehova, huyo akikusaidia, nasema akikusaidia, akikusaidia maisha inabadilika. Huyo akikusaidia jina linabadilika. Huyo akikusaidia biashara inabadilika. Huyo akikusaidia ndoa yako inabadilika. Huyo akikusaidia mapato inabadilika. Ninaongea habari za Yesu Kristo mwana wa Mungu. Huyo akikusaidia utakaa chini tena. Unaweza kanyangwa na watu, unaweza pitwa na watu, wanaweza kukukanyanga wakainuka, lakini inua mkono wako juu, sema Jehova nisaidie leo, leo nisaidie Jehova, Baba yangu nisaidie leo, Mesia utusaidie leo. Haleluya. Maandiko inaongea habari za watoto wa Yakobo. Unaposikia wana wa Israeli wanatajwa, ni Yakobo wa Biblia ametajwa, sababu huyo Yakobo ndiye alijifungua watoto 12, na kila kabila kila mtoto akawa ni kabila. Sasa unaposikia Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Yakobo, ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anapotajwa Eliya ambapo ni kitabu cha First Kings chapter 18 verse 18, maandiko inasema Eliya alipokutana na Ahabu aliambia Ahabu ya kwamba tukutane kesho ukiwa na nabii wako pamoja na waganga wako, na Mungu wenu, nikuje na Mungu wangu. Maandiko akachukua mawe 12 akayapanga chini ya madhabahu, kila jiwe likisimamia kabila ya Israeli. Ninatangaza leo, huyo Jehova atakusaidia. Jehova atakusaidia. Jehova atakusaidia. Umeenda kwa chama amekataa kukusaidia. Umeenda kwa sako wamekataa kukusaidia. Umeenda kwa benki wamekataa kukusaidia. Umeenda kwa your brother ameshindwa kukusaidia. Umeenda kwa uncle, kwa auntie, unasikia umefika mwisho. Nimekuletea habari njema, habari ya Jehova Jireh, habari ya Jehova Nisi, habari ya Jehova Rafa. Yeye ni our Lord, our healer. Yeye ni Jehova Tsidkenu, Lord our righteousness. Nimekuletea habari zake. Huyo ndiye atakaye kusaidia. Wachana na jirani, wachana na wale mlisoma na wao, wachana na wale mlitahiriwa na wao. Ninaongea habari ya Jehova. Washi ana msaada, washi ana msaada, Bama ana msaada, Walika ana msaada, lakini msaada wa kweli oh. Kuna watu wanaitananga Ramo, kuna watu wanaitananga Washia, wanasemanga tushikilie Washia, Washia siaibike. Nasema Washia anaweza badilisha kibao, lakini Jehova, oh my God, sijui nani ananipata. Naongea habari za Jehova, naongea habari za Jehova. Hata mke wako anaweza badilisha mtambo, mume wako anaweza badilisha mtambo, watoto wanaweza kataa, lakini Jehova, naongea habari za Jehova. Hey! Inua mkono, sema nasaidiwa leo.
Nasaidiwa
Sema msaada wangu.
Msaada wangu.
Sijakusikia. Unajua ongei kama mtu anahitaji msaada. Mimi nataka nikwambie, hata kama uhitaji pesa, kuna mwingine ako na pesa zaidi yako. Hata kama uhitaji shamba, kuna watu wanauza mashamba ni matajiri kuliko wewe.
Wa Yuda.
Yes.
Sasa toa jina Yuda, weka Jesus Winner, weka jina yako. Unasikia Jehova anasema atawasaidia, lakini kuna wale atasaidia kwanza. Atatusaidia Jesus Winner, lakini kuna wale ni wa kwanza kusaidiwa. Ninatangaza wewe utakuwa wa kwanza, ni wewe utakuwa wa kwanza. Shida yako ni kujidharau. Unaona sio mimi, ni yule anainua mkono juu. Ninatangaza hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana, hata kwako inawezekana. Andiko inaongea habari ya kabila 12 za wana wa Israeli. Kuna kabila la Benjamini, kuna kabila inaitwa Dani, kuna kabila ambazo zimetajwa ambazo ni kabila ya Simeoni, kuna kabila la Lawi, kuna kabila ya Gadi, kuna Asheri, kuna Naftali, na zote zinaendelea kufuatana, lakini kuna moja inaitwa Yuda. Kuna moja inaitwa Yuda. Anasema lakini Yuda nitasaidia Yuda wakiwa wa kwanza. Kwa biashara utakuwa wa kwanza. Inasema ni wewe utakuwa wa kwanza kusaidiwa na Jehova. Siongei habari ya MC Senator. I'm not talking about the governor. I'm not talking about the MPs. I'm talking about Jehovah. I'm here to preach the gospel of Master Mighty King Jesus. I'm talking about Jesus.
Jesus.
Hallelujah.
Hujapata mtu wa kukuinua. Nimekuja na habari njema. Nikwambie leo. Nikwambie siku imefika. Sijui ni nani yako tayari. Habari njema ndio hiyo. Jehova anataka kukusaidia. Jehova ako tayari kusaidia maisha yetu, kusaidia hii madhabahu, kusaidia wazee, kusaidia mama, kusaidia wahitaji, kusaidia wanarika, kusaidia matajiri, kusaidia wahubiri. Je, wewe uko tayari?
Yes.
Niko tayari baba.
Hey, unajua mbingu inaweza kuwa iko tayari kuinua maisha yako, lakini wewe hauko tayari. Ninakushauri my brother, my sister, get ready from now. Jesus our Lord is ready to help you. Jehova anaenda kukusaidia, na ukisaidiwa na Jehova hautatukanwa tena.
Ndio.
Kuna watu walikusaidia wakaandika gazeti, kuna watu walikusaidia wakakutangaza kwa kijiji, kuna watu walikusaidia ikawa ndio chorus. Sikia habari njema. Sasa Jehova anataka kusaidia ukiwa wa kwanza. Ambia mtu utakuwa wa kwanza. Geukia huyo mwingine mwambie utakuwa wa kwanza. Ambia huyo mwingine utakuwa wa kwanza. Na ukiona amini, enda kwa ule mwingine mwambie utakuwa wa kwanza. Ukiona huyo ako na mashaka, unaweza ukatembea ukaenda kwa mwingine, mwambie wewe utasaidiwa, mwambie wewe utasaidiwa, mwambie utakuwa wa kwanza. Na ukiona huyo ni kama amerogwa, mwambie bado utasaidiwa, mwambie utasaidiwa. Ayayayayayayaya. Tangaza utasaidiwa. Ni Jehova atakusaidia hata kama una sura.
Yes.
Napenda Jehova akiamua kukusaidia hata kama wewe ni mweusi, weusi wako huwezi kumzuilia. Leo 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 Jesus Winner Nkubu, tunasaidiwa,
Ninatafuta mtu aliye na biashara iko chini. Ninatafuta mtu ako na maono ya kufunga. Nimekuletea habari njema ya kwamba hautafunga, maana Jehova atakusaidia. Ninatafuta mtu ako karibu kuchotwa, anapanga vile atatoroka. Nitakuja kukuambia Jehova atakusaidia. Jehova atakusaidia. Hautachotwa, hautaibika. Ukiwa kwa hii madhabahu hautaibika. Ukiwa hapa hautaibika. Rakashanda la mabozaya. Ninasikia mbegu inaashiria msaada. Ninasikia mbegu, mbingu imefunguka. Kuna watu ni wagonjwa, wamepanga vile watakavyokufa. Nimekuja nikuambie, haukufi wewe, hautaingia kwa jeneza. Umeambia watoto ati ukikufa usiko mahali fulani. Nimekuja nikuambie, Jehova amekuja kukusaidia. Ninasikia kwa anga kuna watu walijigawa, ukaambia watoto, in case nikienda munizike hapa, in case nikienda hii itakuwa yako, hii itakuwa ya fulani, hii iende hivi. Nimetumwa nikuambie, badilisha mawazo, badilisha hiyo mawazo. Jehova amekuja kukusaidia. Oh my God, unasaidiwa, unasaidiwa na Jehova. Yes. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu,
Mwana wa Mungu nakuita Yesu,
mwana wa Mungu nakuita Yesu,
ni wewe tu utaniokoa.
Kuna mtu wako hapa, labda hakuna kitu ulipata asubuhi, au kupata kikombe ya chai, hata chakula hujapata. Nimetumwa kwako nikuambie, Bwana anakusaidia. Bwana anakusaidia. Jehova anakusaidia. Wewe unajiona masikini, mbingu inakuona tajiri, mbingu inakuona tajiri. Mbingu inaniambia nitangaze leo, wewe sio mkia, wewe ni kichwa, wewe sio mkia, wewe utaongoza. Hey. Kuna watu wako hapa wamefunga, wakaomba, wakatoa sadaka, wakabomoa madhabahu, wakajenga madhabahu, wakafanya kila jambo. Sasa wamebaki na maswali, wanauliza shida sasa inaweza ikawa ni nini? Nimekuja nikuambie, Bwana anasema kuna shida. Ni vile alikuwa hajakuja kukusaidia, ni yeye alikuwa hajakuja, alituma malaika lakini nakuja kuwasaidia. Rabababachatoria, ninakuja kuwasaidia. Leo ndizo masiku ambazo Jehova anaenda kutumia kuinua maisha yako, kuinua familia yako, kuinua imani yako, kuinua roho yako, kuinua maono yako. Hiyo kipawa itakufa, hiyo kipawa itakufa, hiyo kipaji itafanya kazi, maana Jehova anakuja kukusaidia, anakuja kukusaidia. Hiyo maono ulikuwa unaona ikafika mahali ikatoweka, unaregeshewa, unaregeshewa neema ya maombi, unaregeshewa neema ya biashara, unaregeshewa neema ya kutumika, unaregeshewa neema ya kuendea mizigo, unaregeshewa neema ya upako, neema ya utajiri, neema ya watoto, unaregeshewa. Sio mwingine anarejesha, ni Bwana wa majeshi.
Kuna jambo itafanyika, kuna muujiza utatendeka, kuna vita inapiganwa. Nasema pokea, nasema touch. Yeah, baba. Oh my God, kuna vitu iliwekwa kwa nyumba yako.
Yes.
Kuna mtu wa familia alikutembelea akakuletea unga. Oh baba yangu, unga ikaleta shida, ukaletewa miwa, miwa imeleta shida, ukaletewa mandizi, ukaletewa kuku, ukaletewa kifaranga, ukaletewa sukari. Kuna kitu uliletewa wewe ukafikiria ni zawadi tu, ukafikiria ni upendo, lakini tangu siku hiyo Bwana ananiambia maisha ikaharibika, maisha yako ikaanza kwenda chini, maisha yako ikaanguka. Mungu ananiambia hiyo maisha kuanzia saa hii inainuka tena, inainuka tena, inainuka tena, inainuka tena. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Oh Baba,
Jesus.
kumbe kuna kitu ilifanywa, kumbe kuna kitu walipanda, kumbe kuna roho waliacha, ikaachwa ikaleta mateso. Watu wamejaribu kuinuka, maisha imekataa, lakini Baba ameona vile umefunga, vile umeomba, ameona vile tumekuombea, lakini sasa imefika mahali anasema ni yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ndiye atakusaidia, ni yeye mwenyewe ndiye anaenda kukusaidia, anaenda kukusaidia.
Hey! Hallelujah.
Leo niseme nisiseme?
Leo. Sema baba.
Nasema leo,
Hallelujah. Wakaingia. Ay.
yule alikutegea mtego, hiyo mtego inamkamata.
Inamnasa.
Nasikia already kuna mambo, kuna malaika wameenda kazi, kuna malaika wameenda kazi, kuna malaika wameenda kazi.
Yes.
Kumbe unateseka, kuna watu wanakutesa.
Yes.
Kumbe unahangaika, kuna watu wanasababisha uhangaike. Jehova amesema saa saba, saa saba leo, leo saa saba, leo saa saba, vita yako haitakuweko tena.
Oh Jesus.
Kuna wale wataparalyze au waliokuweka kwa mashinda. Kuna wale watatiwa kitu kama wasimu, sababu Jehova ndiye atakuwa anapigana hiyo vita.
Yes. Amen. Aha.
Na ni kwa sababu Mungu anataka kanisa ijengwe, Mungu anataka ajengewe, lakini wale watu wanataka kumjengea, kuna watu wengine wamewazuilia, kuna watu wengine wamewaharibia maisha.
Yes.
Sasa amesema leo vita vyako by saa saba leo, by saa saba leo,
Back in the sender.
by saa saba. Kuna watu utaona wakiongea peke yao.
Hallelujah.
Kuna watu wataongea peke yao. Oh Jesus, oh Jesus, we are like you, Father. We surrender our lives unto your able hands.
Yes.
Kuna mtu wako hapa, ile vita na ile mashida yako yote ni kikombe ya uji ulipewa.
Yes. Oh Jesus.
Ukapewa kikombe, kimenenewa, kimeongeleshwa. Lakini
Leo.
leo Bwana anapokusaidia, anawabebesha hiyo mzigo.
Yes.
Bwana anapokusaidia, anawabebesha hiyo mzigo, anawabebesha hiyo mzigo.
Yes.
Haiwezekani. Hey. Ate unaulizangwa kuliko uolewa mnaachana.
Ndio.
Yes.
Hapana.
No.
Leo lazima kieleweke.
Yes.
Leo lazima kieleweke. Leo, hapana. Hapana.
Yes.
Ati kuna kitu unauzanga na akiendaki, Haitanunuliwa.
Yes.
Leo saa 7 siku imefika.
Leo. Hiyo.
First King chapter 18 verse 18.
Yes.
Maandiko inasema Eliya akaambia hapo, nawaambia Jezebeli mke wako kesho nao waganga wake tukutane. Tukutane. Ijulikane mbivu na mbichi. Yule atajibu kwa moto, huyo ndiye tutaabudu.
Yes.
Leo nasema,
Leo.
nasema, sijasikia sauti yako.
Leo.
Nasema
Today.
kanisa, nasema yeyote amesimama kutesa maisha yako leo saa 7, nasema leo saa 7 kuna malaika ataachiliwa, kuna neema itashuka.
Today.
Mungu mwenyewe atashuka na gurumo, atashuka na radi. Oh!
Moto moto.
Haya, mtaona watu wakiongea.
Yes.
Jose, huwezi soma uende university ukuje tukaage hapa kwa kanisa. Lazima leo yule alikuwekelea usipate kazi.
Ni moto.
Hiyo leo lazima
Atachomeka. Moto. Hey, hey, hey.
Si kama unanipata.
Hiyo nakupata.
Church, do you hear me?
Yes.
Haiwezekani ati uko na sura mzuri mpaka unapita makanga, watu wa bonda wanachanganyikiwa na usiolewe.
Yes. Yes.
Hapana.
Yes.
Hapana. Nasema leo no.
Leo.
Haitaenda hivyo.
Yes.
Whoever against your life, today, by 1 p.m., God himself is going to fight for you.
No. Yes. Hallelujah.
Mungu mwenyewe.
Atakuja mwenyewe.
Mungu Haiwezekani umeokoka. Sio kama unanipata. Ati umefungiwa roho ya kulia tu kwa kanisa.
Yes.
Hakuna mwaka utasherehekea.
Yeah.
Hakuna mwaka utafurahia. Nasema leo tunawaregeshea kilio. Leo tunawaregeshea kilio. Leo, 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 leo. Oh! Warudishie. Warudishiwe.
Fire. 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 Moto.
Mali wamefuga hiyo nyoka, nipatie sauti.
Yes.
Mali wamefuga hiyo nyoka. Leo saa 7 ikisimama hivi,
Yes.
hiyo nyoka ipasue nyungu na iende kwa yule ameifuga, iende imuume saa 7.
Wataki.
Gasheri, hakutaenda hivyo, hakutaenda hivyo. Nasema leo Jehova akusaidie, leo Jehova akusaidie.
Ataachilia vitu vyetu. Hey!
Fanya hivi, sema saa 7.
Saa 7.
Sema wewe ongea, sema ikifika, ukiahora ongea.
Saa 7.
Sema ikifika saa 7.
Ikifika saa 7.
Hiyo nyoka mahali imewekwa itoke, iende kwa mwenyewe, iende iume yeye.
Hiyo nyoka imewekwa itoke, iende kwa mwenyewe,
Yes. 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 Na leo siniulize ate pastor ana huruma, huruma ya nini?
Hakuna.
Mimi si Yesu.
Usihurumie baba.
Mimi si Mwokozi.
Yes.
Ati watu wanakutesa, Baba wasamehe.
Yes.
Wamefunga biashara, Baba wasamehe.
No.
Wameharibu masomo ya watoto, walikuwa wanapata namba 1, wameanza kuwa wanashika mkia. Ati Baba wasamehe. Leo nasema hapana. Nasema hapana. Leo by saa 7. Leo by saa 7. Jehova.
Jehova. Ha ha ha.
Hey.
Yeah.
Leo nasema saa 7.
Saa 7.
Mungu afanye jambo moja.
Hey, hey. Ndio.
Mungu afanye
jambo moja. Hallelujah.
Na kwa sababu kuna wandanda wako hapa, wandanda wanne wamelia kilio ya bwana zao, wakichukuliwa na tumpango wa kando. Usiogope, usiogope. Leo by saa 7, leo by saa 7, leo by saa 7.
7 nitakusaidia, nitakusaidia.
Hey! Geukia mtu muangalie vizuri. Ukiona amekaa kushtuka, hata usimwambie pole. Mwambie ngojea saa 7.
Saa 7 hivi hivi.
Mwambie hata hawezi kujua. Mwambie hata hawezi kuamini sana. Mwambie ngojea saa 7.
Mwambie saa 7 iko karibu. Mwambie ni saa 6 inaingia. Mwambie ile 1 hour malaika na Jehova na mbingu ya Bwana nikita ribabosaya. Natangaza leo saa 7 ikifika, Jehova afanye muujiza moja tu.
Yes.
Hey! Afanye nini?
Muujiza moja.
Nikwambie muujiza.
Yes.
Kama umewahi tuma application letter na hukuitwa kazi, kuna mtu aliitwa kazi on your behalf. Sasa leo ikifika saa 7, huyo mtu anaondoka na wewe unaingia. Huyo anaondoka na wewe unaingia. Huyo anaondoka na wewe unaingia. Si kama unanipata?
Yes.
Leo hakuna huruma na wale wanasababisha unalia.
Yes.
Eh?
Anaondoka anaingia.
Saa 11 na nusu, Saa 12 Kwa barabara 6:30 Tunakufungulia.
Yes. Ni kilio. Kilio. Kilio tu. Kilio. Yes.
Tunaingia maombi.
Yes.
Maombi yako.
Hakuna.
Mungu ulienda wapi?
Hey.
Maombi yako.
Leo.
Mungu kwani nilifanya nini?
Hey.
Maombi yako.
Yes.
Kwani Mungu ni dhambi gani huwezi ukasamehe?
Ndio.
Mbona ni mimi tu? Leo nimekuja nikwambia hata si Mungu sana.
Kuna mahali mambo iliharibiwa. Kuna mahali mambo iliharibiwa. Lakini leo waganga wa kwenu, washauri wa kwenu, mazinga upo wa kwenu, waabudu sanamu, devil worshiper, devil agent wote, semeni fire.
Fire.
Eh?
Yes.
Nikwambie kitu.
Yes.
Unajua kuna mahali nguo yako imewekwa. Kuna mahali waliweka picha yako.
Yes.
Kuna mahali waliweka
Ndio.
Soli za viatu. Kuna mahali waliweka sweta yako. Kuna mahali vitabu vyako viliwekwa. Kuna mahali nyota yako iliwekwa. Leo nasema leo. Oh my God, leo nasema leo. Leo saa 7 Jehova afanye muujiza moja tu.
Yes. Eh? Ah, tutawasika.
Ndio. Anakufa tunawashika katika jina.
Nasema tutawapeleka. Nasema tutawapeleka. Fanya mkono hivi, waambie tutawapeleka.
Tutawapeleka.
Pa pa pa. Ha. Eh. Ndio.
We,
Wewe.
Are you with us?
Peana njia.
Hello?
Hello.
Are you with us?
Yes, I'm with us.
Samuel, are you with us?
Are you with us?
I'm with us.
Hey. Ay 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 ay.
Jehovah is with us.
Yes.
Jehovah is on our side. Jehovah God is on our side.
Ay ay ay.
We, uza mtu. Hata kama huna kucha mguse kidogo. Mwambie ngojea. Nitasaidiwa. Mwambie hisi ni rangi.
Hii ni rangi kubwa.
Mwambie vitu zinaletwa na Baba. Mwambie, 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 mwambie. Ongea naye, mwambie zinaletwa.
Zinaletwa.
Eh? Eh?
Neti za harusi zinaletwa. Maisha inaletwa. Baraka inaletwa. Magari inaletwa. Manyumba inaletwa.
Oh!
Jehova anakuja kutusaidia. Shangilia. Shangilia tena.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja, ngoja. Ngoja kidogo. Kuna watu wamefungiwa mawe. Ukiona ashangilii, mwambie
Yes. Yes. Mwambie Nitasaidiwa na Jehova. Mwambie nitasaidiwa.
Saidiwa na Bwana. Nitasaidiwa Jehova.
Hey!
Eh?
Hey!
We, nikwambie, watangojea ukufe,
Eh! Hautakufa.
Wangoje, watangoja, watangoja
Eh! Eh! Watano ukiinuliwa. Hey!
kuliko ukufe.
Unabarikiwa.
Fanya mkono hivi, sema kupepea, sema napanda ngazi.
Kupepea. Pepea.
We, wacha nikwambie, unajua ukisaidiwa na Mungu maisha haiwezi bakia vile tena.
Pepea.
Hey! Kuna mtu alisaidiwa akapata tu pesa kidogo, achana na hiyo.
Yes.
Hiyo ilikuwa pesa ya njugu.
Hiyo.
Ilikuwa pesa ya. Achana na hiyo. Achana na hiyo kagari kamoja.
Sana na hiyo.
Mungu, nani alikwambia Mungu anakona kagari kamoja?
Mungu anakuja.
Eh?
Hakuna na maelfu.
Wewe unajua Isaac akitafuta maka kitu soft. Wewe unajua sio hiyo ile mzuri. Unajua kuna magari zinakaa kama koromonde.
Ndio. Hivi.
Magari mzito.
Yes.
Na hiyo gari ikipita, nikwambie ukweli, hata kama umebeba bibi yako hapa mbele, ni vile tu anaogopanga kukuambia.
Ndio. Yes. Ndio.
Ni vile anaogopanga kukuambia.
Yes.
Na huyo ni mwanaume.
Ndio.
Ni vile tu
anafunga heshima.
Yes.
Lakini natangaza mwanaume wa wanaume anakuja kutusaidia.
Ndio. Yes. Amen. Hallelujah.
Hey. Acha na hii tushamba umepata hapa, hiyo ni kashumbari.
Samba, samba.
Kuna vitu hiyo ilikuwa ya kukupima 1 2 text mic. Ulikuwa unajaribiwa na hiyo gundo. Hiyo. Hiyo ilikuwa ya kujaribiwa. 1 2 mic testing. Baraka ni zile zinaachiliwa leo.
Hey! Hallelujah!
Ay. Shangilia Yesu. Shangilia kanisa. Shangilia.
Hey!
Watakuuliza maswali,
utawaambia ni Jehova. Utawaambia si umepaka mafuta ya kukamua? Si umepaka mpaka mafuta ya kupika? Ukaenda ukinuka roho iko kwa njia. Sasa Bwana anakuja kukusaidia. Bwana anakuja kukusaidia. Si ulingojea mtu akashuka nywele, akabomoa akakusaidia na zake. Ukweli Mungu anakuja kukusaidia sasa. Si kuna mtu alikutolea nguo ya mwili akakusaidia nayo.
Sasa sema asante, maana Jehova ni wewe mwenyewe unakuja kunisaidia, ni wewe mwenyewe unakuja kunisaidia.
Hey! Mimi nataka tusaidiwe haraka. Umeongewa sana. Hiyo kanisa inapiga kelele. Ngoja nikwambie, hii kelele tunapiganga kansa inapona.
Hii kelele tunapiganga hii inaitangwa holy noise,
kelele takatifu. Si tulipiga hii ukafanya harusi? Kuna mwingine alikuwa amefanya harusi kwenu? Si ulikuwa wa kwanza? Hiyo hiyo kelele ikasababisha ukaingia kwa na ukapanda pura.
Hiyo kelele tu hiyo
akikusaidia. Nasema Jehova, wachana na hapo. Mbele ya Mungu, Mungu aliniambia naenda kuinua matajiri kwa hii kanisa.
Hamtaamini maisha yenu, hamtaamini maisha yenu.
Eh? Kuna watu wako hapa hata hawana fare, lakini ni tajiri. Kesho saa 7 ikipita yeye ni tajiri,
sababu aliyefunga utajiri wake atakuwa ameshughulikiwa na mbingu.
Yes.
Atakuwa ameshughulikiwa na mbingu. Hata wewe mtazamaji na wewe msikilizaji, yule amefunga maisha yako, nasema leo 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 by saa 7, nasema leo saa 7 something is going to happen.
Yes. Yes.
Leo saa 7
Wabogo, leo sasa
Yule anaharibu huyo kijana, hiyo shinda inaenda kumrudia.
Nipe sauti, nipe sauti. Matajiri wanaenda kuinuliwa, hao ndio watanunua vyombo.
Hawa ndio watanunua vyombo.
Si mliziona nimeziweka kwa status? Nikaambia, kasema my prayer, God I need this. Uliona? Wako wapi billionaires? Billionaires.
Billionaires, billionaires wa Jesus Winner, kiawa matajiri. Nasema ni nyinyi Jehova atasaidia. Ni wewe Jehova atasaidia.
Yes.
Utasaidiwa. Mungu atakusaidia. Nikwambie kitu. Mungu akiamua kukusaidia, hahitaji kampeni ya watu. Hujaelewa.
Mungu akiamua kukunyanyua, Mungu akiamua kuringa na wewe,
Hahitaji kufanyiwa kampeni na watu. Mimi nataka nikwambie kuanzia leo saa 7.
kwenda mbele hivyo, hautafuatwa na roho ya aibu tena, haitakuweko tena roho ya umasikini.
Yes. Ndio.
Mungu hawezi kubali uibike mara mbili. Hiyo haiwezekani. Sema nimekataa hiyo. Siku nyingine last year, si last year but one. Nimepita kwa barabara hapo kidogo kidogo, nikaona mtu anakaa kama mwalimu alikuwa anatufundisha primary. Na nikasimama. Nikaona huyo mwanaume ninamjua. Nikamuuliza habari, akaniambia hiya, nzuri. Nikaona ni mwalimu. Watoto wanafunzi hawezi sahau na walimu. Nikaona ni yeye, nikamwambia karibu. Na akaingia. Nikambeba na gari yangu. Yule mwalimu alikuwa anafaa anifundishe nipate maisha mzuri. Alinifundisha niliposhindwa kushika. Alisema watu wengine ni mikebe. Lakini Jehova akasema ninatafuta mikebe ya kuringa nayo.
Leo Jehova aringe na maisha yako. Leo Jehova aringe na maisha yako.
Amen.
Napenda Jehova.
Ndio.
Hey! Hata watu wakukataa usiwe na wasiwasi.
Pendana na mmoja, shikana na mmoja.
Yes.
Nilimbeba, alikaa hapo mbele. Na yeye Mungu akasaidia akakumbuka kabisa. Alikuwa ananiuliza, ni wewe? Namwambia ni Mungu. Ndio naimbanga ile wimbo deutenie tenie deune mwa. Unajua Isaki ameweka keyboard kwa mfuko, sijui kama unaenda kukula. Ungegusa mahali baba. Hallelujah. Mwalimu ananiuliza, is it you? Kamwambia yes teacher. I'm the one. Remember me? Ambia yeah. Remember 1992? Yes, my pupil, I still remember. Ambia sawa. Naongeza kawimbo hapo. Baba nifungulie mlango. Ile ya Kiande. Baba nifungulie mlango. Baba nifungulie mlango uliofungika. Alafu nafanya fanya hivi ndio aone pete.
Ndio ajue Mungu hakufungua mlango ya gari peke yake, alifungua mpaka mlango ya familia. Natangaza milango ile inakwenda kufunguka leo. Haitakuwa mlango mmoja, itafuatana kufuatana kufuatana.
Yes.
Milango ya kibali, milango ya promotion, milango ya ushindi, milango ya ushuhuda.
Yes. Ndio. Yes.
Nasema pokea.
Amen.
Na aliniomba namba. Kaniambia, pastor, one day I will have to visit your church. Kamwambia, welcome my former teacher. You are no longer my teacher. Former teacher. Ama ni teacher? Ni former. Aliyekuwa ananifundisha. Na sasa amebebwa na mkebe, former mkebe. Salimia mtu, mwambie atabadilika tu.
Mwambie Jehova atabadilisha.
Jehova atabadilika.
Mwambie usiogope.
Usiogope.
Mwambie utasaidiwa.
Utasaidiwa.
Unahitaji ushuhuda?
Usitengeneze ushuhuda, ngojea Jehova atengeneze. Ngojea Jehova atengeneze. Ngojea Jehova atengeneze.
Ndio.
Anangoja mpaka daktari wapime hiyo tumbo wakwambie haiwezekani, na wakwambie huwezi pata mtoto, alafu kuje hapa sema inua mikono juu. Ya. Tash. Uende tena hospitali. Kwanza umutapikie. Kuuliza nini, mwambie sijui. Akuangalia kwambie haya. Haya. Tunaona 4 months, what happened? Ilifanyika aje? Ilifanyika aje? Ataambiwa kuna jamaa alikuwa mkebe. Hiyo mkebe Jehova akaweka mafuta. Hiyo mafuta ya Jehova ambayo iliwekwa na Bishop Mwai ndio inafanya kazi hapo. Nasema pokea.
Amen.
Hey! Kuwa uko na mtoto haizuilii kuingia kwa neti ya harusi.
Anana, usivunjwe moyo. Mtoto sio simba. Niko na mtoto, nani atanioa? Miaka imeenda. Kuna jamaa hata yeye miaka imeenda, Jehova anamlete. Na ukiona mtu anajaribu kukudiscourage unamwambia shame on you. Jehova atanisaidia. Ati mtu asikwambie miaka imeenda.
Kuna mwingine Jehova analete, hata yeye miaka imeenda, anatafuta ndanda, miaka imeenda, wote wa
Acha nikwambie. Huyo unasema miaka imeenda, muheshimu sana. Bwana yake anaweza kuwa anafanya PhD huko Amerika, ni vile hujui. Na Mungu akaona kuliko undanda amboeke Kenya sana, wacha agongwa katoto kamoja akingojea mtu wa PhD. Na huko hapa ukisema watu wengine hakuna kitu wanajua ni kuzaa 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 kuzaa. Ngojea amalize PhD akuje ajiriwe na national government. Alafu aoe huyo binti unasemanga miaka imeenda. Amuoe. Maisha inajumulishwa yo na ile miaka ilipotea inalipwa mara moja. Hata ulikuwa unashukwa saluni ya 1500, 700 inabadilika, unajikuta unaambiwa unaenda saluni Nairobi. Unaenda unaketi 7 hours. Unakarangwa, unageuzwa, unakarangwa, unarebeshwa. Ukiulizwa unakunywa soda ama ni yogurt ama ni juice? Excuse me. Hello. Ni Bwana atakusaidia. Sasa unaonaje? Ule ulikuwa unaita bure aolewe na mheshimiwa fulani ama mdosi fulani ama mtu mkubwa ofisi fulani, na ulimtukana, ulimuita bure. Salimia mtu, mwambie kuanzia leo tudumishe heshima. Haujui kesho, haujui itakuwa aje. Mwambie kwanza saa 7 hujui vile kutakuwa. Mwambie leo saa 7 mashinda yangu, mwambie inaondoka.
Mwambie wacha vile nimengoka meno. Mwambie wachana na hii sura unaona. Mwambie wachana na pimple. Mwambie wachana na kirodhi. Ni kirodhi ya huko ama inaitwa aje? Mwambie wachana na hiyo. Mwambie ngojea saa 7 kuna jambo. Kuna jambo Jehova atatenda.
Ndio.
Nasikia kuna watu, oh my God, safari zinaanza kwenda kuombea mashamba,
kuanointi manyumba, kuendea magari Mombasa, kuendea zingine Nairobi, kuendea mabasi.
Yes. Ndio.
Hata marori zinakuja wasee, marori mpya zinakuja.
Hata mimi nimeomba Mungu aniongezee neema. Sikuitishanga tu gari tudogo tudogo, kubwa kubwa. Sasa nitawaitishia hizo leo. Uko tayari? Are you ready? Simama kwa miguu yako. Mwambie Bwana nataka kusaidiwa na wewe. Mwambie Bwana nataka kusaidiwa na fungua hii.
Shandari babozotoria. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu, kila mmoja enda mbele za Bwana, mwambie Jehova, Baba, nimekuja mbele zako Mungu, ninahitaji msaada wako na neema yako. Nahitaji nuru yako zako, nahitaji kusaidiwa na wewe Baba. Mali maisha imetufikisha, mali changamoto na maadui yametufikisha. Oi Baba yangu, ni wewe tunahitaji, ni wewe Baba toriketa Liberia. Kila moja omba, kila moja omba. Ramashenderere kozantoyo oroboriketa Liberia linayo. Ambie Jehova unaweza, mwambie Jehova unasaidia. Kila moja omba, kila moja itano, kila moja mwambie Bwana Yesu. Rakashandara babozeke rele shekerile tarivae rimikandari babozaya. Oh Baba, kuna watu wameteseka, kuna watu hawana kazi Mungu, kuna watu maisha imekuwa kama, kuna watu wamesema na kilio, kuna watu aibu imewaandama, kuna watu mateso imewainukia. Oi Baba yetu unaweza, oi Masia wa Mungu tembea, shuka na nguvu zako leo Baba, shuka na uwezo wako leo Baba, shuka na neema yako leo Baba, shuka ukatusaidia Baba, shuka ukatuneemesha Baba, shuka na rehema zako. Baba, shikara babozaya remeshe kerine tarivae rimikandari mamozaya romozekerelebozaya. Oh Baba yetu unaweza, Jehova Jire unaweza, Jehova Shalom unaweza, Tishindikenu unaweza, Baba wa uzima unaweza, Mungu wetu unaweza, Kamanda wa vita unaweza, Roho wa Mungu tawala leo. Hoi sasa baiketeka, hoi mbingu ikatolinae rebeshekalirikazaya oromore korinetarivelia. Kila moja kataa maisha, maisha ya kurogwa kataa, maisha ya kuhangaishwa kataa, maisha ya kilio kataa, maisha ya kusiiliwa kataa, maisha ya uganga kataa, maisha ya ushawi kataa. Rakasharababo rokoshondorobozeke remezenderinetaya rimarababozotaya oromore korinetariva. Oi Baba yetu ni wewe, Jehova Jire ni wewe, Jehova Shama ni wewe, Jehova Shalom ni wewe, Tishindikenu ni wewe. Oh Baba yakusaidia, wewe tusaidie. Oi Baba, tumeomba Mungu tuondolee maisha magumu, tuondolee maisha ya kung'ang'ana, tuondolee maisha ya kilio, tuondolee maisha ya aibu, tuondolee maisha ya uganga, tuondolee maisha ya mateso. Mungu wa mbinguni, tembea, tembea, ushindi uonekane. Rekesheleleboye reshelelikaye rakatanda babo rokosotorinayo orobozikarinayo yendemeshekelinayo. Oh Baba yetu ni wewe, Jehova Jaira ni wewe. Oi Mungu shughulika, oi Baba ondoa mateso, oi Baba tuangalie na macho ya huruma Baba, angalia kanisa lako, angalia wazee Mungu, kila mmoja omba, fungua sauti yako, fungua kinywa chako, mwambie Jehova tembea, mwambie Jehova tawala. Ori marina zandoro orovore korinaya andamashekerere erebere korinaya ayamarine tarivae. Oi Jehova Gai, oi Baba wa uzima, shurike tariveria rimishandari babo rofoze kotoria ramashandara babo robore korineta ramashandara babo robore korineta. Oi Mungu wa utukufu, oi Baba saidia, oi Jehova saidia, Baba ingilia kati, nyosha mkono wako, badilisha ulimwengu, weka njia Mungu, mahali hapana njia, Baba leta msaada, fungua ile milango ambayo ilifungwa Baba yako, rima shandari naye fiakana masatoyo aravare koshaya haya makarineta, malaika watembee, neema ikatembee, kila moja omba, kila moja itana, ambie Bwana Yesu, ambie Jehova Jire, ambie Jehova Shama, ambie Adonai, nikumbuke Baba, niko tayari, saidia, nisaidie Baba, nisaidie Jehova. Oi Baba yetu, oi Jehova God, oi Baba wa rehema, oi Ebeneza Mungu, oi Baba tusaidie, oi Baba tusaidie, saidia wasomi Mungu, saidia wanabiashara, saidia wakulima Mungu, Saidia anga Bwana, saidia weather na mvua, oribi shandaribae, saidia wafugaji, ulikandarababozoya, rofosekete, remeshekeria, ramazandarababo, rovore kosheye, yerebebebebebe, likitari babozaya. Tunabadilisha Bwana hiyo mitego na mishale, maisha magumu Bwana.
Uondoe kilio,
Somebody pray, somebody pray, somebody pray.
uondoe
Yakakakakakaka. Ambie Bwana tawale, ambie Bwana tawala leo, ambie Jehova Mungu, ninafungua milango ambayo inafungika. Jamani wapendwa, hebu kila mmoja itana, hebu achana na shughuli itana, hebu mwambie Jehova, oi Baba nakuhitaji, oi Baba nakulilia, oi Baba yangu nipone. Ambia Baba nimekataa kaburi, ambie Jehova kae, nimekataa giza, nimekataa ushawi, nimekataa uwaga, nimekataa kusheleweshwa, kuzuiliwa Baba yangu. Yararararara yekekekekekeke, kila moja opa opa opa, itana, mwambia Yesu, tawala Baba yako, tawala Jehova kai, tawala Bwana wa majeshi, tawala Mungu wa uzima, tawala mtakatifu, tawala nyumba yako Baba. Waituma msaada kai, oi Baba, saidia huyu mama, saidia huyu mzee Jehova, saidia huyu binti Baba, saidia huyu dada kai, orovorekoshe levesekerineri enderebekosotolo oroboshekorinai eyemeshekerinaya aramarakosotoyo orovorekorinai. Bwana wa majeshi Mungu, kiwanja ya kanisa Mungu, oi Baba, kiwanja ya pili, oi Jehova mahali hapa, oi mjengo niwe Baba, tuliketerebekuzayo Baba, tuma msaada, oi Jehova, tuma msaada, oi Baba, usinyamaze, usikubali tuaibike. Jehova Mungu wa utukufu, ninakulilia mchana leo, naomba amani yako Baba, naomba mwanga wako Baba, naomba msaada wako, naomba kusaidiwa na wewe, naomba kuinuliwa na wewe, naomba kutetewa na wewe. Oh Baba wa rehema, ribasherirekea, kuna mjane na yatima, kuna masikini Bwana, kuna watu wako chini, kuna watu wamefungwa kwa ulevi na usherati, uzinzi na uovu Baba, wamefungwa na kamote, wamefungwa na irishe Baba, wafungue leo Baba, sasa leo Jehova sarikayana ramashengeleleke rebezeketoyo oromarine talibae irikitaribabozayo oroboshekerinaya. Jehova, Jehova, Jehova Baba yetu, Jehova Mungu wa uzima, Jehova wa kipendeleo, umesema ya kwamba utasaidia Yuda Baba, Yuda ikiwa ya kwanza utasaidia Israeli, lakini Yuda Bwana utawasaidia wakiwa wa kwanza.
Yesu.
Baba, uchumi ni mbaya, hoi maisha ni magumu. Tunaombea taifa letu, tunaombea nchi yetu Mungu, shughulika, ingilia kati, ondoa nyoka Bwana, ondoa nyoka Jehova, ondoa kifo na mauti, ondoa kung'ang'ana leo. Oh my God, saidia rinetaribae madhabahu ya Kamago, maono uliyopeana Baba, oi Jehova, kumbuka, kumbuka sauti yako, kumbuka ahadi yako, kumbuka kile kitu uliahidi kwa hii kanisa. Yule malaika wa kwanza aliyepeana jina Baba, yule malaika aliyepeana hili jina Baba yetu, kumbuka agano lako, kumbuka sauti yako. Rivisikilitaya ramoshekerebebe rebere korinetaliba Baba, tunashuka, tunashuka uonekane. Oi Baba, tunashuka utusaidie Mungu. Oi, tumefika mwisho Baba yangu, hatuwezi Baba, hatuna mwingine, hatuna msaada kwingine, ni kwako tunaangalia, ni kwako tunatazamia.
Fanikisha
Rimishandare babozaya. Oh Jehova, Jehova, neema na moto wa maombi, neema na moto wa utakatifu, simama na madhabahu Baba, inua matajiri Baba, inua watu na Baba, watasimama na kazi yako Jehova. Ngaitawala Jehova, raita shaka orema shandara babo
mishamba yetu, ponya ndoa zetu,
koto koto ninyo masikini Baba, bali kile tulifanyiwa, kile kilifanyika Baba, maisha ya shida ikaingia. Iandarababozeko horobore korineta rimishandarababo horobore korineta rimishandaribabozaya. Ashiria nguvu zako, shuka na nguvu zako Baba, shuka na uwezo wako Shuka na neema yako Baba, shuka na malaika Baba, shuka na uguso Baba, shuka utushikilie. Kuna watu wamesoma lakini maisha iliharibiwa. Kuna watu wanatamani wapate kazi, biashara, wapate ndoa na maisha, wapate watoto Baba, lakini maisha iliharibiwa. Ninakusihi Jehova, nauliza kwa unyenyekevu, usitulie tena Baba. Oi Baba, usikawie ilimikandari Baba, fuatilia neno lako. Oh makari Baba, orobore korinae yende meshekeri naye arababo kosotoria, tetea neno lako Baba, tetea madhabahu yako, tetea mtumishi wako. Oi machutarinaye Baba, kalia mafuta, tetea kosa Baba yako unarikisha ndarikaya aria mazendelelekoya. Oh Baba, unaweza. Oh Jehova Kai Baba, ni wewe Baba tunaangalia, ni wewe Baba tunauliza kwa unyenyekevu ushuke. Kuna watu wanahitaji visa, wanahitaji passport, wanahitaji kuendelea, lakini maisha Mungu yamefungwa Bwana. Wengine hawajajenga, wengine hawana chochote, wamefungiwa roho ya umasikini, wamefungiwa kilio Baba, wamefungiwa taabu, wamefungiwa majuto, wamefungiwa kurudi nyuma, wamefungiwa dhambi, wamefungiwa mashtaka. Jehova, kuja leo Baba yangu, tusaidie. Oh, tusaidie rimishandari naye Baba, tusaidie. Saidia Reverend Jacob, saidia Jesus Winner Nkubu, saidia mji wa Nkubu, saidia Meru County, saidia taifa la Kenya. Rashandara waboko orobozekerinaye ikandara babozoyo orobore koshente remezekerinaye ilikandari baboyo. Oi Jehova, Jehova, kanisa kila mmoja ambia Mungu akusaidie, mwambie Jehova nisaidie mimi na moyo wako mbele za Bwana Yesu, mwambie Jehova. Oi Baba tusaidie.
Yesu tusaidie.
Orakashandari babo orobore korinetaridaya orakashandari babo zaya Baba zekubali tukapanda mbegu zetu kando ya njia, hazikubali baraka zetu hazikakanyangwa Bwana, au zikaliwa na ndege, hazikubali zikaota. Oi kando ya njia Baba, oi Baba toromie. Angalia wazee Baba wanapenda kanisa, wamama wanapenda kanisa, waibaji wanapenda kanisa, hasha wanapenda kanisa, watu wao wanakupenda, lakini kuna roho Bwana imesimama kuwasilia ya mashandari babo robore korere koseke rebeshikarinaya ramashandara babo orobosekorinete yemeketerinetariba babo usese oi babo do usherati babo do mashtaka bado mashtaka kwa kanisa. Oi Baba, kuna Yona ameingia ndani ya mashua, ameleta roho ya hasara. Oi Mungu wa Jacob, Baba ponya kanisa, Baba ponya kanisa, Baba ponya huduma. Oi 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 Baba, oi yakandari naye yerebezeketaya aramashandara babo orobore korinaya. Oh Jehova, oh Jehova, oi Baba yetu, oi Mungu wa uzima, Baba tembea, Baba ya kutawala, Mungu atakavotenda tariki tari baba zaya wengine maisha yao iliharibiwa kupitia kuku kupelekwa kwa mganga, mbuzi na kondoo na ng'ombe ikapelekwa kwa madhabahu mbaya. Naomba leo Jehova, damu ya mwana kondoo ikatua kwe Baba, kwa kanisa lako, kwa maisha yetu, kwa hii madhabahu oribashelele rebele korinayo yana mazekeato orobarikandari yeyeyeyeyeye iribibibibibibi rekekekekeke ramamamamamamama raboshekorinetaribaebozaya.
Tunakuhitaji leo Jehova. Ponya maisha yetu Baba, ponya maisha yetu Jehova, ponya kanisa lako, ponya nyumba zetu Mesia, ponya huduma hii Baba yangu, ponya kazi ya mikono yetu, ponya watumishi wako, ponya watenda kazi, ponya wamama hawa Baba, ponya hawa wazee Mesia, tupanue viwango Baba, tuongezee Jehova Ngai, tuongezee wanaume Baba, tuongezee wadada Baba yetu,
Oh yes. Oh yes. Oh Yesu Kristo. Oh Yesu unaweza. Oh Yesu unaweza. Oh Yesu unaweza. Oh Yesu unaweza.
Oh Yesu unaweza.
Tuongezee watoto katika nyumba hii, tuongezee wapiga vyombo, tuongezee Jehova Ngai, tuongezee watenda kazi.
Oh Yesu unaweza. Oh Yesu unaweza. Oh Yesu unaweza.
Unaweza Mungu wa mbinguni, tupanguze machozi leo. Tumeshindwa sana Baba, tumechekwa sana Masia. Leo ni siku tusaidie, leo ni ile siku tuokoe, leo ni ile siku tufungue, leo ni ile siku uliahidia, leo ni ile siku uliahidia, leo ni ile siku ulisema utatenda.
Baba tusaidie Bwana.
Tenda siku ya leo Masia, tenda siku ya leo Baba.
Baba tusaidie Bwana.
Ponya watu wako Mesia, ondolea watu wako kifo, ondolea watu wako aibu,
Baba tusaidie Bwana.
Ulisema
ondolea watu wako ghadhabu,
Baba tusaidie.
ninaposhindwa nikuite,
ondolea watu wako Jehova. Mungu wa mbinguni, fanikisha watu wako.
hivi leo nimeshindwa nakuita, usiende mbali na usiniache peke yangu, Mungu wangu.
Kumbuka huyu tusaidie Bwana, tusaidie Baba.
Oh, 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 Yesu. Ulisema naposhindwa nikuite. Oi, hivi leo nimeshindwa nakuita, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu. Ulisema naposhindwa nikuite, hivi leo nakuita. Oh, oh.
Nisikie, usiende mbali nami, usiniache peke yangu, Mungu wangu uniongoze.
Saidia baba yangu,
Yes, tusaidie Mungu, tuhurumie Baba yetu, nakuhitaji.
Nataka mtu ambaye unajua maisha yako. Kuna mtu amesimama isifanikiwe. Kuna mtu amesimama usiendelee. Just come forward. Na ukuja tu ukiwa umefungua moyo. Ninashukuru kwa sababu ya wale wamekuwa wakishiriki katikati ya wiki na wale ambao pia ni watazamaji wetu wamekuwa wakitufuatilia kwa redio na pale kwa YouTube. Sema Mungu usima azidi kuwabariki, watunze na watende mema. Hiki ni kipindi cha Neno Lililo Hai. Ni mimi wako Reverend Jacob kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry Nkubu Branch. Nkubu iko Meru County. Tuko karibu na kiwanja ya Shaban Grounds na tumeangaliana na Pamoja College. Pia tuko mkabala GK Dispensary. Na hapo ndipo tunapatikana kila siku ya Jumapili, Jumanne na Jumatano kwa siku za huduma, uponyaji na ukombozi. Ukipenda kutuandikia, namba ya simu inapita kwenye runinga yako ni 0720 656480. 0720 656480. Pia hiyo namba unaweza kuitumia kwa sadaka na matoleo yako na itakuwa vizuri. Mungu na Mungu awatende mema. Hadi wakati mwingine kipindi kinaendelea. God bless you.